Kwenye maisha yako kuna maadui ambao ni vizuri uweze kupambana nao. Maadui hawa wa maisha yako ni tabia ambazo unaziona sio nzuri, unaziona hazifai kwenye maisha yako, wewe unazo. Lakini pia kwa kiongozi pia na wewe una maadui ambao kuna baadhi ya tabia ambazo unazo. Kwa hiyo sasa ni vizuri kuweza kujijua kwamba kuna tabia gani ambazo ni mbaya na zinawakwaza watu wengine. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kutambua tabia hizo ili kuweza kujirekebisha. Baada ya kutambua hivyo basi amua sasa kuweza kujirekebisha. Sasa hapa tabia ambazo ni maadui wa maisha yako zinaelezea maadui wa maisha yako kama wewe ni kiongozi, lakini pia kama wewe ni mtu yeyote ambaye unanisikiliza, kwa sababu tabia hizi kila mtu anazo kulingana na jinsi ambavyo inamtofautisha mtu mmoja na mtu mwingine. Kwa hiyo sasa hapa kwa ujumla ni kiongozi, maadui wa kiongozi ambao ni tabia zake mbaya ambazo anazo, lakini pia na wewe ambaye unanisikiliza pia tabia hizo zinakuhusu kuweza kujua kwamba kuna tabia gani mbaya ambazo ni maadui, ambazo ni adui wa maisha yako kwa ujumla. Tabia hizo ukiwa unazifanya kwa watu watakuchukia, watakutenga, watakuona hufai. Kama ulikuwa unaheshimika basi heshima yako inakuwa inapotea. Ni vizuri uweze kutambua kuna aina mbili za maadui wa maisha yako, lakini pia za maadui wa viongozi. Aina ya kwanza ni maadui wa ndani, lakini pia aina ya pili ni maadui wa nje. Maadui wa ndani hawa ni maadui hatari sana, ni hatarishi sana, kwa sababu maadui wa ndani wanadeal na tabia yako wewe kama wewe. Kwa hiyo ni tabia yako mbaya au tabia ambayo unaona kabisa watu wengi wanakuwa wanaikemea kwako. Kwa hiyo hiyo ni maadui wa ndani, ni adui wa ndani ambaye anakufanya wewe usiweze kufika pale ambapo unatamani kufika, lakini pia anakufanya wewe uweze kuwa na maadui na watu na usiweze kukubalika kwa sababu ya tabia ambazo unazo. Kwa hiyo sasa kwenye maadui wa ndani, adui wa kwanza kabisa ni your key weakness. Your key weakness, kwa maana kwamba udhaifu wako wewe ambao unakusumbua. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kutambua kwamba una udhaifu fulani ili uweze kuanza kujirekebisha kabla udhaifu huo haujakomaa. Kwa mfano, labda pengine wewe ni kiongozi na udhaifu wako wewe ni kwenye kupendapenda ovyo. Kama wewe ni mwanamke basi unakuwa unapendapenda sana wanaume. Lakini kama wewe ni mwanaume basi unapendapenda sana wanawake au unapendapenda sana mabinti. Kwa hiyo unajikuta sasa unakuwa na mahusiano mengi sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu unatumia huo uongozi wako kuweza kuwapata mabinti na wanawake ambao unaona kabisa hawa ni wazuri kwako, wanakuvutia, basi unaamua sasa kuchukua hatua hii kwa sababu wewe ni kiongozi. Lakini pia hata kwa wewe ambaye unanisikiliza, labda wewe ni baba wa familia, mama wa familia, wewe ni mwalimu, wewe ni mtu yoyote ambaye upo kwenye nafasi fulani au upo unaishi mahali fulani. Kwa kuwa una tabia fulani ambayo ni mbaya, utakuwa sasa unaishi kadiri wewe unavyoona na unajiamini kwamba wewe unaweza na hakuna mtu mwingine ambaye atakuja kukushauri na ukajirekebisha. Kwa hiyo sasa, kwa mfano labda pengine na wewe una shida hiyo weakness ya kuwa na mahusiano mengi mengi mengi, na unakuwa unajisifu kwamba wewe ndio unawini, wewe ndio unafaa kwenye maisha yako. Kwa watu ambao hawajihusishi na mahusiano, basi hawa wana matatizo ya kisaikolojia. Kwa hiyo hata kama mtu akija kukuelekeza, akija kukuonya, wewe kwako unaona kama anakuonea wivu. Lakini mwisho wa siku sasa tabia hii itakuletea shida mbele ya safari. Watu watakuona kwa jinsi ambavyo wewe unavyofanya, basi watakuwa hawakuheshimu. Kwa hiyo sasa ni vizuri kuweza kutambua, je, kuna tabia gani ambayo ni mbaya hata mwenyewe unakuwa unaiona kabisa hii haifai kwako. Ni vizuri kuweza kujirekebisha kabla haijafika kukuletea shida na tatizo kubwa sana katika maisha yako. Hakikisha unapambana hadi uishinde. Hakikisha unapambania hiyo tabia, unapambana nayo mpaka uweze kuishinda. Pambana kwa 100%, pambana kadiri uwezavyo.
Kama wewe ni mtumishi au kama wewe una mambo ya kimungu Mungu, nenda kwenye maombi, funga pia, omba ili Mungu akusaidie. Omba kulingana na imani yako. Omba, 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 kwa sababu hizo tabia zitakufanya usiweze kufika mbali kwenye maisha yako, usiwe na kibali hata kwa watu ambao wanakuzunguka. Jitahidi kuepuka mazingira yanayochochea au kuamsha udhaifu wako. Kama kuna mazingira fulani ambayo unaona kabisa haya yatachochea au kuamsha udhaifu wako, ni vizuri kuweza kuyaepuka. Kwa mfano, labda pengine wewe ni mtu wa kupendapenda ovyo. Kama ni mwanamke, mwanaume, ni mtu wa kupendapenda ovyo. Kwa hiyo sasa ukijihusisha na mambo ya ulevi, mwisho wa siku sasa ukishalewa basi. Kwa hiyo sasa unakuwa unaamsha yale mambo na zile tabia zako ambazo ni dhaifu, kwa sababu mtu akilewa jambo lolote anaweza akafanya. Lakini pia labda pengine kama una marafiki ambao wanakuwa na kushawishi hivyo, kwa sababu wanakuona wewe ulivyokuwa unafanya zamani, basi wanakuona hata saizi unaweza ukafanya. Kwa hiyo watakuwa ni watu ambao wanakushawishi pia uendelee kufanya hivyo. Lakini pia usijiamini kupita kiasi hata unapofikiri umeshinda udhaifu wako. Unapofikiri umeshinda udhaifu wako, usijiamini sana kupita kiasi, kwa sababu ukijiamini sana, mwisho wa siku sasa unajikuta unarudi pale pale kwenye udhaifu wako. Ukijiamini sana, kila mtu atakuja kwako. Ukijiamini sana, watu wengi sana watakuwa wanajenga urafiki kwako, na mwisho wa siku sasa utakuwa ni mtu ambaye umejanjaluka. Wanasema kwamba ni mtu ambaye ni charming. Kwa hiyo kila mtu unaongea naye, unacheka naye na mambo mengine mengi. Mwisho wa siku unajikuta unarudi tena kwenye ile tabia ambayo ulikuwa huipendi na zamani ulikuwa unachochea kila namna ya kuweza kupambana nayo. Lakini jambo lingine ni kwamba tafuta mtu ambaye unaweza kuwa unamshirikisha mapambano yako na udhaifu wako. Kwa hiyo ni vizuri kama wewe ni kiongozi au kama wewe ni mtu yeyote ambaye unanisikiliza, tafuta mtu ambaye unamuona huyu ni mwaminifu kwako. Utamshirikisha baadhi ya mambo ambayo yanakupa shida, utamshirikisha na madhaifu yako, ili sasa aweze kukusaidia. Kuna wakati binadamu huwa wana tabia ya kukwama kwenye baadhi ya mambo. Wewe sasa kuna wakati unajikuta hauwezi chochote, kuna wakati unajikuta peke yako hauwezi. Wakati huo unamuhitaji sasa huyo mtu ambaye unamwamini aje akuelekeze, aje akufanyie counseling, aje akushauri, na mwisho wa siku sasa urudi tena kwenye hali yako ili maisha mengine yaendelee. Lakini pia adui mwingine kwa wewe kiongozi, lakini pia na kwa wewe ambaye unanisikiliza kwa ujumla, adui mwingine ni kiburi, kwa maana kwamba ni pride. Kujiona kwamba wewe unajitosheleza, kujiona huhitaji ushauri, kujiona hauhitaji mtu mwingine, kujiona kwamba wewe ni peke yako tu, yani unaweza. Kiburi hicho husababisha omnipotent system na pia husababisha omniscient system, kwa maana kwamba ni tabia ambayo unakuwa unajiona wewe unaweza kila kitu, unajua kila kitu, lakini pia hakuna mtu ambaye anaweza kukushauri. Kwa hiyo ni vizuri sana kuweza kubadilika. Hapa ninaongelea kwa wote, kwa kiongozi lakini pia kwa mtu mmoja mmoja. Kiburi hakifai kabisa. Kiburi hakifai. Labda pengine unajiona kwamba wewe umekamilika kwa kila kitu, au unajiona kama kuna watu wanakuwa wanakusifu wewe ni mzuri, wewe ni beautiful, wewe ni handsome, basi yani sasa unakuwa na kiburi. Hata kama mtu ukimuona tu mtu yeyote ambaye anapita mbele yako, wewe unajiona wewe upo juu. Hata kama yani chochote kile ambacho kitakuwa mbele ya maisha yako, basi unajiona kwamba wewe ni perfect kwa kila kitu, unaweza. Hakuna mtu ambaye atakuja kukushauri, hakuna mtu ambaye atakuja kukuelekeza na ukakubali. Yani unajiona wewe umekamilika 100%, hauna mapungufu. Hakuna mtu ambaye atakuja kukushauri hata kama akiwa mzazi wako. Kwa hiyo unajiona wewe umekamilika. Kwa hiyo sasa ni vizuri uweze kujua. Ukishajua basi utaweza kujirekebisha na mwisho wa siku utaweza kuishi vizuri na watu. Lakini usipotaka kurekebishika, mwisho wa siku utajikuta upo peke yako, unaishi peke yako, huna rafiki. Ukiwa na shida, kuna wakati binadamu unajikuta hauwezi chochote, unajikuta kuna vitu vinakuwa vinakuumiza moyoni. Kwa hiyo sasa utamhitaji mtu akukushauri na kukuelekeza, mwisho wa siku urudi kwenye hali yako. Ila sasa kwa kuwa unakuwa peke yako peke yako, unakuwa unajiona, unakuwa wewe ni wa kujisifu, wewe Peke yako tu, basi utakosa hata huyo mtu, na ndio maana unajikuta sasa unashangaa fulani ambaye alikuwa yule mzuri, alikuwa beautiful, alikuwa handsome, amejiua yeye mwenyewe, amekunywa sumu, amefanya hivi. Kwa sasa kuna matukio ambayo unajikuta unafanya sio wewe kupenda. Matukio haya unajikuta sasa unayafanya kwa sababu tu kuna vitu ambavyo havipo sawa. Kuna wakati unakuwa haupo sawa, au labda pengine unajikuta mbele ya watu unawatukana au unapigana na watu ovyo ovyo, kwa hiyo unaonekana haufai. Kwa hiyo sasa hayo ni matukio ambayo yanakuja involuntary. Ni vizuri sana kuweza kubadilika, kuwa mtaratibu, relax, tulia, ishi na kila mtu vizuri. Ukiwa hivyo basi utakubalika kwa watu wote, na wewe kama ni kiongozi basi acha kiburi. Wasikilize watu ambao unawaongoza, sikiliza hoja zao, sikiliza ushauri wao, kwa sababu kuna wengine wana maarifa zaidi yako, wanakushauri na wewe wasikilize ili uweze kujifunza kitu na uweze kupata maarifa. Adui mwingine wa maisha yako kwa wewe kiongozi na kwa wewe ambaye unanisikiliza ni adui ambaye anaitwa umaarufu, popularity, fame. Kwa maana kwamba wewe unajiona sasa, yani wewe ni maarufu kwa kila kitu, kwa kila jambo wewe ni mzuri, yani hakuna mtu mwingine ambaye anaweza zaidi yako. Kwa wewe kiongozi, yani utakuwa sasa unajiona wewe unaweza kila kitu, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza. Na ndio maana unashangaa kuna baadhi ya viongozi ambao hawawezi kugawa majukumu kwa watu wengine kwa sababu wanajiona kwamba wao ndio wamekamilika, wao kila kitu wanaweza. Kwa hiyo sasa unajikuta kila kitu wewe unasema kwamba mimi tu peke yangu naweza, huyu hawezi, huyu hawezi, mimi nitafanya mwenyewe. Kwa hiyo sasa ni vizuri sana uweze kuachana na hayo mambo, kuwa na kiasi. Usiwe ni mtu ambaye unajifanya maarufu sana, kwa sababu kumbuka wewe bado ni binadamu na unaendelea kuishi kwenye ulimwengu huu, unahitaji msaada. Kila mtu ambaye unamuongoza, kila mtu ambaye upo naye, unakutana naye, ana msaada kwako. Kila mtu ambaye unakutana naye ni wa muhimu na mtu wa faida kwenye maisha yako. Kwa hiyo sasa unajikuta unakuwa mtu ambaye unatafuta umaarufu na hutaki kufanya mambo mazuri na ya muhimu kwenye huo uongozi wako au kwenye jamii kwa ujumla. They focus on being famous and not being significant. Kwa hiyo sasa ni vizuri sana uweze kubadilika. Ukienda kusoma Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 21 mpaka 23 anasema, kumbuka Herode alipoteza uhai wake. Malaika alimpiga akafa na akaliwa na minyoo kwa sababu ya kupenda umaarufu. Kwa hiyo sasa ni vizuri kuweza kubadilika. Aina nyingine ya adui wa maisha yako ni adui ambaye anaitwa adui Farao. Hawa ni maadui ambao wanakuona kwamba haufai. Kwa hiyo sasa ukitaka kuinuka, wao wanageuka kuwa maadui. Hawapendi kukuona ukifanikiwa, hawapendi kukuona ukiinuka. Kwa ni vizuri sana kuweza kuwa makini kwa wewe kiongozi, lakini pia kwa wewe mtu ambaye unanisikiliza. Kama kuna rafiki au kama kuna mtu ambaye upo naye kwenye maisha yako, lakini unamuona wakati unataka kuinuka, yeye anakutaka uweze kushuka, huyo ni adui wa maisha yako. Hapendi maendeleo yako, anakugeuka, anakuwa adui kwenye maisha yako. Hata kama alikuwa rafiki, akikuona tu unataka kuinuka, anageuka, anakuwa adui. Lakini pia adui mwingine ni adui ambaye anaitwa Kaini. Hawa ni maadui ambao wanakuonea wivu kwa mafanikio yako. Kwa hiyo sasa akiona, hata kama alikuwa rafiki au ndugu au jamaa au alikuwa ni mtu muhimu kwako, akikuona tu na mafanikio, basi sasa anaanza kukufanyia mabaya, anaanza kukufanyia ubaya, anaanza kujificha ili asijulikane kama wewe ndiye amekufanyia. Kwa hiyo sasa ni vizuri kuweza kuwa makini na hawa maadui ambao wanaitwa akina Kaini. Wanakufanyia mabaya, pengine kuna wakati wewe usijijue kabisa, usijue kama yeye ndiye anakufanyia mabaya. Lakini adui mwingine ambaye ni mbaya kweli kwenye maisha yako ni adui ambaye anaitwa Delila. Ni adui ambaye anataka kujua madhaifu yako. Adui huyu anataka kujua madhaifu yako. Akishajua tu madhaifu yako, Ndipo sasa anakuja kukuangamiza, anakuja kukupoteza. Ndio unajikuta sasa ni mwisho wa maisha yako, ni mwisho wa mafanikio yako, ni mwisho wa kuendelea kwako, ni mwisho wa uhai wako, ni mwisho wa mafanikio yako. Kwa ni vizuri kuweza kuwa makini sana kwenye maisha yako, kwa wewe kiongozi na kwa wewe mtu ambaye unanisikiliza kwenye maisha yako, chunguza watu wa namna hiyo. Lakini pia ni vizuri kuweza kuwawekea mipaka. Lakini adui mwingine wa maisha yako ni adui ambaye anaitwa adui Hamani. Huyu ni adui ambaye anatamani kifo chako. Yaani yeye muda wote anatamani tu siku asikie kwamba umekufa, ndio furaha yake. Kwa hiyo sasa anatamani asikuone kabisa katika ulimwengu huu, asikuone kabisa duniani. Ni vizuri kuweza kutambua na kujua maadui hawa ambao watakufanya kwenye maisha yako usiweze kutimiza hatima ya maisha yako. Adui mwingine wa maisha yako ni adui ambaye anakuwa kwamba wewe mwenyewe unaamua sasa kujikutanisha na marafiki ambao sio sahihi kwenye maisha yako na kwenye hatima yako. Unajikuta sasa umejenga huo urafiki wako, umejenga nao urafiki na mwisho wa siku mnakuwa marafiki. Alafu sasa hao marafiki wanakuwa sio wa hatima yako, wanakuwa hawaendani na wewe, wanakuwa sio wa muhimu kwako, wanakuwa sio watu wa muhimu. Kwa hiyo na mwisho wa siku unajikuta haufiki pale ambapo unatamani kufika. Kila ukisema kwamba nataka kufanya hivi, adui huyo ambaye ni rafiki yako anakuambia wewe hicho hufai, wewe hiki mbona huwezi, wewe hiki hauwezi, wewe unaweza tu kukaa nyumbani, kutulia, kula, kushiba na kukaa basi. Kwa hiyo sasa hawawezi wakakushauri kwenye mambo mengine mazuri kwa sababu wanajua utafanikiwa. Kwa hiyo sasa ni kosa la wewe kujiingiza kwenye marafiki ambao wanakuwa sio muhimu na sio sahihi kwenye hatima yako na kwenye maisha yako. Kama unataka kufika mbali, ni vizuri uweze kuwa na marafiki ambao wanaendana na wewe, wanaendana na wewe na hatima yako na maisha yako, na ukiangalia hata jinsi ambavyo wao wanaishi, basi unaona kabisa kuna kitu utajifunza kupitia wao. Kwa hawa ni marafiki ambao watakuwa ni wa muhimu kabisa kwenye maisha yako.